Ninaitwa Daktari Alfred Daniel Mdima, ni afisa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza la Mitihani pale mimi ni mkuu wa kitengo cha mipango, utafiti na tathmini ya mitihani. Tumekuja hapa katika maonyesho haya ya kitaifa ya ubunifu ya sayansi na teknolojia. Tumeleta mifumo miwili. Tumeleta mfumo wa kwanza ambao ni mfumo wa kidigitali wa usahishaji wa mitihani ambao msahishaji anapelekewa maswali kidigitali na anasahisha kidigitali na anarudisha majibu kwa baraza la mitihani, kwa mratibu wa mitihani kidigitali. Lakini kwa hapa sasa hivi tumebuni mfumo mwingine wa kutatua tatizo la ufundishaji na upimaji wa wanafunzi darasani walio wengi kupita kiasi. Kwanza kabisa ni vizuri tukawaeleza Watanzania kwamba Watanzania tumefanikiwa kuzaa watoto wengi. Watoto hawa ni baraka wala sio laana. Kilichokuwa kinatakiwa ni kutafuta ufumbuzi ni namna gani hata wakiwa wengi mle madarasani waweze kujifunza kwa ufanisi na wakapata umahiri unaotakiwa kulingana na mtaala waliowekewa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Sasa sisi Baraza la Mitihani kwa ufadhili wa Shirika la Watoto Duniani UNICEF tumeweza kuja na mfumo ambao ni suluhisho la tatizo la ufundishaji na upimaji katika madarasa yenye watoto wengi kupita kiasi. Yaani watoto wengi kupita kiasi darasani sasa hivi sio tatizo tena, kwa sababu tumekuja na suluhisho lake. Suluhisho lake ni kwamba mfumo huu kwa kutumia vyombo hivi vinavyoitwa vishikwambi, kwa Kiingereza tablets, tumechukua mada zote kuu pamoja na mada mahususi tumeziweka ndani ya hiki kishikwambi. Tumetengeneza maswali kwa kila mada mahususi, maswali mengi ya kutosha na aina nyingi, ili yaweze kumsaidia mwanafunzi kujifunza zaidi. Mfumo huu kwa Kiingereza unaitwa Activity Teaching Model. Maana yake ni kwamba una shughuli nyingi za kutendwa na mwanafunzi, na wanafunzi wanapenda sana hivi vishikwambi, yaani ni kama simu janja. Kwa hiyo ukimpa mwanafunzi hiki kitu anapenda sana. Waingereza wanasema they are very much interested in these tablets. Sasa wanapokuwa na hivi vishikwambi, watoto wanafanya shughuli zao humu ndani ya vishikwambi, wanajibu maswali. Wanapojibu maswali, maswali humu yamewekwa matano matano. Tumeanzisha mfumo wa matano matano ili mwanafunzi aweze kujiamini katika kujibu maswali. Anapojibu maswali matano, hiki kishikwambi kinakuwa kinamuonyesha mwalimu. Kuna kishikwambi kingine ambacho kimekuwa connected na mwalimu, kinaonyesha kwamba mwanafunzi hili swali amepata au amekosa. Na anapofika mwisho pale, kishikwambi kinamwambia mwanafunzi umepata alama ngapi kati ya tano. Kama amepata zote 5 kwa 5, kishikwambi kinampa motisha, kinatoa kikatuni ambacho kinafanya nini? Kinammotisha, ana relax. Watoto wanapenda vikatuni sana, watoto wanapenda vikatuni sana. Kwa hiyo hapa manake ni kwamba mtoto anakuwa na concentration, anakuwa na umakini wa kujifunza muda wote. Pamoja na hayo, kishikwambi hiki kinamsaidia sana mwalimu, kwa sababu mwalimu sasa hatakuwa na lundo la madaftari ya kusahisha. Maswali yote yako kwenye kishikwambi, mtoto anafanyia humu, majibu yanatokea humu, na rekodi zote zinahifadhiwa kwenye hivi vishikwambi. Kwa hiyo mwalimu kazi yake yeye ni kuangalia tu mwanafunzi huyu alipata alama ngapi, wapi nimrudishie wapi. Kwa hiyo yeye anakuwa amewasajili watoto wake wote katika hivi vishikwambi. Kama ambavyo unaweza ukaona katika kishikwambi kama hiki, hii ni orodha ya watoto.
Kwa hiyo mtoto atakuwa na picha yake na jina lake. Akibonyeza pale, mwalimu kule tayari ameshajua kwamba mtoto fulani anafanya maswali. Atakachopata mwalimu anaona, atakachokosa mwalimu anaona. Kwa hiyo imerahisisha sana kazi ya hata kama angekuwa na wanafunzi 1000, maadam kila mwanafunzi ana kishikwambi chake, tayari mwalimu atafundisha kwa urahisi sana darasa lake. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao tumekuja nao. Lakini mfumo huu pia sio tu kwamba unamwezesha huyu mwalimu kuamudu wale watoto wengi alio nao, lakini pia mfumo huu wa pima fundisha, pima fundisha, pima fundisha umeondoa kabisa ile dhana ya mwalimu kuwa mkabala wa kufundisha. Kwa hiyo hii inakuwa ni mwanafunzi ndio mkabala wa kufundisha, katika maana kwamba mwanafunzi anatenda zaidi kuliko mwalimu, kwa sababu mara tu mwalimu akifundisha kidogo maswali, akifundisha kidogo maswali. Kwa hiyo ni mfumo wa pima fundisha, pima fundisha, pima fundisha mpaka mwisho unakuta kwamba mwanafunzi anashughulika. It is a based teaching model, ATM. Yaani kama vile mtu anakwenda kujichukulia tu maarifa kwenye kitu kama hiki.